Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma ambao ndio wamiliki wa uwanja, lakini vile vile na ofisi ya mkurugenzi wa jiji ambao kwa pamoja tumeshirikiana katika kurekebisha mazingira ya uwanja wetu, na tumekuwa hapa zaidi ya wiki mbili sasa kufuatilia namna ambavyo maboresho haya yanafanyika mpaka kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Prison. Lakini nimefarijika kuona kwamba kwa kazi yote ambayo tumeifanya kwa wiki zaidi ya mbili sasa, uwanja umebadilika kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile tumerekebisha na maeneo ya ndani ya kubadilishia nguo ya wachezaji ambayo hivi sasa tumeweka katika standard ambayo inaendana na viwanja vingine vya soka nchini na nje ya Tanzania, na lengo letu ni kuendelea kuboresha uwanja wetu. Na kwa kweli nichukue fursa hii kushukuru viongozi wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja, lakini kipekee sana niwashukuru ndugu zetu wa Azam ambao tuliwashirikisha jambo la taa hapa uwanjani na waliridhia, na kesho kwa mara ya kwanza historia inaandikwa katika jiji la Dodoma, uwanja wa Jamhuri Stadium. Kesho mchezo dhidi ya Prison unachezwa usiku, ikiwa ndo mara ya kwanza kufanyika jambo hili, na natumai kabisa wananchi wa Dodoma na mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji watajitokeza kwa wingi kuja kuiunga mkono timu yao, na hiyo pia sehemu ya hamasa kwa wachezaji wetu ambao siku zote sisi tumekuwa nyuma yao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo hayo ndio ambayo kimsingi yametuleta hapo uwanjani na tuko kusimamia zoezi linalokamilika hivi sasa kwa ajili ya kuzijaribu hizi taa na tujiandae kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao naamini utakuwa ni mchezo mzuri. Tumecheza Mbeya, tumefanikiwa kupata draw na Mbeya Kwanza. Kwa kesho kwetu ni mchezo muhimu sana ambao lazima tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, na kwa sababu kesho pia ni siku yetu ya kihistoria na tutakuwa na viongozi wengi sana ambao wanakuja kuiunga mkono timu yetu. Nichukue fursa hii kuiomba management ya timu pamoja na wachezaji wetu wote kufahamu umuhimu wa mchezo wa kesho, na kwa sababu ndio jambo la kwanza la kihistoria linafanyika hapa, basi tuiandike historia hiyo vizuri, na mimi na uhakika na timu yetu ni timu nzuri, wana uwezo wa kufanya chochote katika uwanja wetu wa Jamhuri. Kwa naamini kabisa kwamba siku ya kesho itakuwa ni siku njema, wananchi watafurahia mchezo wa mpira wa miguu, lakini vile vile point tatu muhimu nafikiri itazichukua Dodoma Jiji kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi.
Sawa mkuu, umekuwa unatoa hamasa hususan pia hata kwa mashabiki, umekuwa unanunua tiketi kwa ajili ya mashabiki, lakini pia umekuwa unatoa fedha yako mfukoni kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji. Tutegemee pia mchezo wa kesho ambao unapigwa usiku wa kuna hilo.
Sisi kiutaratibu, naomba nirudie tena, timu yetu hii tumekuwa tukiipa motisha katika michezo mingi sana, na huwa tunategemeana na umuhimu wa mchezo wenyewe. Michezo inahusisha timu kubwa mara zote kwa muda wote ambao timu imepanda ligi kuu, tumekuwa tukifanya hivyo kwa timu zote, tumekuwa tukifanya hivyo na hatujawahi kutangaza sehemu yoyote. Na hata ile juzi nilishangaa sana, hakuna mtu yote alinisikia mimi nimetangaza, sio hulka kwa sababu hili ni la kwetu sisi na wachezaji wetu. Kwa hiyo tumefanya hivi kuanzia timu hii ipo daraja la kwanza mpaka hapa ilipofikia. Timu yetu inacheza kwa motisha, na mara zote ukiona timu hii inaingia hapa, mimi kila goli huwa nanunua kwa shilingi milioni 1. Hii nimeisema leo tu, lakini kwa sababu umeniuliza swali, lakini sio ni haja, yani kwa nini tutangazie huko, na huku ni jambo la wachezaji linawahusu wao. Kwa sisi motisha ni sehemu yetu. Hii timu imepanda daraja, ukienda kuuliza pale wachezaji asilimia kubwa wanamiliki ardhi hapa Dodoma kama sehemu ya motisha yetu kwa timu hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya kutokana na uzito na umuhimu wa mchezo. Nitakupa mfano. Timu zote zimekuwa zikipeana motisha katika mechi kubwa. Sisi kwetu Tanzania hapa timu kubwa hasa ni Yanga, Simba na Azam. Hizi ndio timu kubwa. Na timu yetu hii imekuwa mara zote ikipata motisha kwenye mechi hizo. Tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini ziko mechi ambazo zina umuhimu kwa ajili ya kuleta ustawi wa timu. Kwa mfano, katika ligi iliyopita tulicheza tukafungwa na Mwadui Shinyanga, ikawa inatoka katika mazingira magumu kwa mechi inayofuata ilikuwa na KMC hapa. Ilibidi tuwape motisha wachezaji kwamba mechi hii ni muhimu kuleta heshima na sisi kuendelea kubaki katika nafasi zile tano za juu, kwa lazima mshinde. Walipewa motisha, na motisha hiyo nilisema mimi mwenyewe kwa wachezaji, na imekuwa ni utaratibu wetu. Na narudia tena kusema kwamba si hulka yetu kutangaza. Na hata ya niliona iliyopita ya Alitangaza anajua mwenyewe aliyatoa wapi, lakini sisi huu ni utaratibu wa klabu hii na tumepanda nao katika utaratibu huo. Ni sehemu pekee ya kwa motivate wachezaji wetu. Ukiwauliza hata mechi ya Mbeya Kwanza ya juzi, kwa sababu ilikuwa inatoka mechi ya kwanza ugenini, tuliwapa motisha wachezaji. Kwa ni kawaida yetu. Kama kuna tafsiri mbaya itatokea, siwezi kuzuia tafsiri mbaya, lakini kiukweli kabisa sisi tunawiwa kuona kwamba tunaendelea kuimarisha timu yetu kwa kuijengea uwezo mkubwa na kuwajengea hamasa kubwa wachezaji wetu, na ndio maana sisi tunafanya nje na ndani, na unaweza ukaona nje ndani, kwa maana kwa timu na kwa mashabiki. Utaona katika mechi zetu mashabiki wengi sana wamekuwa wakijitokeza kuiangalia timu yetu kwa sababu ya hamasa kubwa ambayo tumekuwa tukifanya pia nje ya uwanja. Kwa haya yote yanakwenda pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiweka timu hii katika mstari mzuri. Uongozi wa chama uko hapa na tumeshafanya vikao vingi kwa kushirikiana kwa pamoja. Sisi hamu yetu kubwa ni kuweka mazingira mazuri sana ya uwanja wetu, na ninavyozungumza hivi sasa tayari kuna baadhi ya wataalam tumewaunganisha na kampuni moja ya Reform ya Uturuki ambao ndo mabingwa katika utengenezaji wa nyasi bandia kwa ajili ya mazungumzo ya awali. Lakini vile vile katika muda huu uwanja huu ni uwanja bado mzuri kwa nyasi hizi zikiboreshwa vizuri. Kwa mkakati pia mkubwa sana kuhakikisha hapo panakuwepo na upatikanaji wa maji masaa 24, na njia pekee ni ya uchimbaji wa kisima, na tayari wataalamu wameshakuja, wameshafanya survey, tumeshapata pointi 2 mita 140 kwa ajili ya kupata kisima cha kudumu cha maji ambao pia na yenyewe yatasaidia sana kufanya pichi iwe na ubora. Kwa hiyo yote yanafanyika, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tukiwa tunaijenga taswira ya Dodoma nje, basi hata na viwanja vyetu na hadhi zetu pia zifanane na kile ambacho tunakisema.
Swala la mwisho kabisa, wewe ndio mbunge wa Dodoma mjini, na hizi mechi zinavyochezwa usiku kumekuwa tunaweza tukasema kwamba kibiashara inaweza kuwa ni advantage kubwa kwa wafanyabiashara wa vinywaji na wengine ambao wanauza bidhaa zao kwenye mazingira ya namna hiyo. Unazungumziaje kibiashara? Unawaambia nini wafanyabiashara kwenye hizi mechi za usiku, hata hizi za mchana?
Ni fursa ya kipekee sana, na wakati tunaipandisha hii timu, lengo letu kubwa tuliwaambia pia ni kuendelea kuchochea uchumi wa eneo letu, kwa sababu zikija timu kubwa hapa, biashara nyingi zinafanyika, fedha, mzunguko unakuwa mkubwa, watu wetu wananufaika, na hiyo ndio ilikuwa hasa shabaha kubwa, ukiacha katika shabaha ya kimichezo, lakini vile vile na kukuza uchumi wa eneo letu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwataka wana Dodoma ambao ni wajasiriamali, wafanyabiashara, kutake advantage ya mazingira tulionayo hivi sasa ya timu yetu kucheza hapa nyumbani, na kesho tutacheza usiku. Kwa hiyo maana yake katika maandalizi yale mida ya usiku hapa, tunatumai kwamba zitakuwepo biashara tofauti tofauti hapo nje kabla watu hawajaingia uwanjani. Lakini pia tunafahamu eneo hili hapa maarufu sana kwa uuzaji wa kuku wa kuchoma. Kwa wale wajiongeze, kwa sababu watu wakitoka hapo maana yake wengi watakimbilia maeneo yao hapo. Kwa hiyo itaongeza pia mzunguko lakini na mwamko wa kibiashara kwa watu wetu ambao naamini pia kupitia timu hii wataona umuhimu wake na tutaendelea kuiunga mkono iendelee kufanya vizuri zaidi.